Kuhudhuria hii mikutano ili angalau tuone kazi inayoendelea kwa mama.
Kuna watu hawaoni miradi anayoifanya Mheshimiwa Rais. Nini rai yako kwa hao watu?
Kwa hao watu inatakiwa, kwa mfano kama leo walitakiwa wafike mahali hapa angalau waone kile kinachoendelea na kile ambacho mama anaendelea kufanya.
Uzinduzi wa CHAMATA unafikiri utakuwa na msaada katika kumsemea mama?
Ndiyo.
Kivipi?
Tumepata hamasa na kuona kabisa kana kwamba chama cha CHAMATA ni chama ambacho kitaendelea kuhamasisha vijana kuendelea kuona kazi ya mama inayoendelea kufanyika.
Naitwa Pendo Mwanzogela, ni mwenyekiti wa CHAMATA Association.
Okay, tunataka kufahamu tunapozungumzia CHAMATA maana yake ni nini? Tunatamani kufahamu na dhamira yake ni ipi?
CHAMATA ni kikundi cha kijamii ambacho kimejitolea kuitangaza miradi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na mambo mengi mema ambayo anawafanyia wananchi ambayo yanaonekana na miradi ambayo anaitekeleza kwa ilani ya chama. Kwa hiyo CHAMATA imejikita kwa ajili hiyo, na pia tupo kwa ajili ya kuwafundisha vijana viongozi kuwa na uzalendo na mambo ya kijamii pia, ndio lengo la CHAMATA.
Pengine tunapoizungumzia CHAMATA kwa mlengo huo sasa, nini rai yako kwa Watanzania katika kutambua kwamba mama anafanya nini na nini, wajue miradi? Tumesikia mle wakizungumza kuna watu hawaoni, hawasikii. Sasa pengine kupitia hii platform yenu umefikiri ndio dhamira kwamba watu waweze kujua na kutambua, na nini rai yako sasa kuhakikisha kwamba wanamuunga mama mkono?
Oh, dhamira ya CHAMATA ni kama ilivyotajwa kule ndani. Dhamira yetu ni kumfikia mwanachama au mwananchi mmoja mmoja ili wapate kuelewa yale ambayo yanatekelezwa na ilani ya chama na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Bila shaka kabla ya kuja wilayani Rungwe mkoa wa Mbeya, kuna baadhi ya mikoa amepita. Hebu tupe utofauti wa hiyo mikoa na hapa leo.
Oh, okay. CHAMATA tupo mikoa yote Tanzania, mikoa yote, sio Rungwe tu, lakini kwa leo tumekuja kuzindua Rungwe kwa sababu mwitiko ulikuwa mkubwa sana na sana, walikuwa wanataka kuniona mkurugenzi wao au mwenyekiti wa CHAMATA nije kuongea nao neno leo, na leo ndo nimefika hapa ili kuja kuongea nao machache.
CHAMATA ndo kwa leo mnazindua ama mlishazindua na maeneo mengine?
CHAMATA kwa leo tumezindua Rungwe, hatujawahi kuzindua sehemu nyingine, lakini mikoa mingine huwa tunaenda, na pia uzinduzi huu unaendelea kwa sababu tuna uzinduzi wa taifa ambao utafanyika Dar es Salaam Leaders Club. Kwa hiyo bado uzinduzi unaendelea.
Kwa majina naitwa Luganile Philemon Samalinga, ni mwenyekiti wa CHAMATA Association. CHAMATA jumuiya ambayo inamzungumzia mama pamoja na vitu vyake vyote ambavyo anavifanya, na hatutoishia hapo, lakini mama amegusa moja kwa moja makundi mbalimbali katika jamii, hiyo yote katika kuonyesha upendo kwa Watanzania. Lakini kwa Rungwe, kwa wilaya yangu ya Rungwe, sasa mwitikio umekuwa mkubwa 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 sana. Kwa hiyo nipende kumhakikishia mama Rungwe 2025 ana kura zote kwa wilaya ya Rungwe.
Utekelezaji wa miradi ya maendeleo pamoja na mwitikio.
Utekelezaji wa ilani pamoja na miradi iliyopo, wananchi wameitikia kwa kishindo kikubwa, kwa sababu kuna hii hospitali yetu ya Makandana, mama ametoa pesa kwa ajili ya marekebisho. Kuna bonge gorofa inashuka pale, kuna barabara kuanzia kutoka Katumba kwenda Mwakaleli, pia mama ana jambo lake kashatutolea pesa, kwa hiyo tunafanya hivyo. Kuna shule ya Iponjola pia. Kwa hiyo mama pia bado anaendelea kufanya vitu vingi. Mama bado ametoa pesa nyingi sana kwa miradi na mwitikio umekuwa mkubwa sana.
Asante. Kwa majina naitwa Sara Steven Matengela. Mimi ni mwenyekiti wa hamasa CHAMATA wilaya ya Rungwe. Kwa yanayotekeleza Mama Samia Suluhu Hassan, kiukweli ni mazuri na wananchi wa wilaya ya Rungwe wanampongeza na wanampenda sana sana. Kipekee kupitia uzinduzi huu wa CHAMATA, wengi wamejionea, wamezungumza mengi, ni kwamba mama tunamkubali, tuko pamoja naye bega kwa bega pamoja naye kuhakikisha maendeleo ambayo amepanga yaendelee katika nchi yetu ya Tanzania na wilaya ya Rungwe kwa ujumla yanaenda kufanikiwa. Sisi kipekee tutakachoweza kumwahidi mama ni kwamba 2025 kura zetu ni kwake, kazi iendelee.